Changamoto ambayo tunaiona ni kwamba nafikiri vijana wanachukulia mambo kwa wepesi kidogo kwa sababu ya urahisi pengine wa upatikanaji wa hizi dawa, lakini vile vile kukosa mtu wa haraka wa kuwepo kuwashauri. Kwa sababu mtu akisha hisi kwamba amepata ujauzito, akifikiria malengo yake chuoni, nyumbani, anaona njia rahisi ya kuchukua haraka ni kukimbilia kwenye kumeza hivi vidonge. Kitu ambacho kinawaweka kwenye matatizo. Kwa sababu kama unameza, kijana unameza hivi vidonge karibu kila mwezi au kila baada ya miezi miwili, kwa nini usitumie njia ya uzazi wa mpango sahihi? Kama ni vidonge basi tumia vidonge kama ndio ambacho unaona kinakufaa. Lakini vile vile wasisahau kwamba sio kila mtu dawa ile itafanya kazi sawa sawa mwilini mwake kama kwa mtu wa mwili mwingine. Miili yetu inatofautiana. Ndio maana inapokuja kwenye swala la matumizi ya njia za uzazi wa mpango tunasisitiza sana, hata vituoni kwetu ukija, lazima mtu wa huduma achukue historia yako, atakufanyia uchunguzi kidogo wa kiafya kabla hajakushauri njia sahihi ya kutumia. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi tena kuwaomba vijana tusitumie hizi kama pipi. Sio salama sana kwa mtu anayetumia bila kufuata ushauri. Yes.